Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuchukua fursa hii kuipongeza kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu wa klabu ya Young Africans kwa kutimiza ahadi ya kimkataba kabisa ambayo tulisign mwaka mmoja iliyopita ya kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 405, thamani ya bonus za ushindi katika msimu wa 2022-23. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kutoka klabu ya Young Africans kwenda kwa kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu kwa kuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya. Mheshimiwa Tarimba pamoja na jopo zima la kampuni ya SportPesa wamekuwa na sisi throughout the season. Mheshimiwa Tarimba, makubaliano ya mkataba kati ya Young Africans na SportPesa kwa maslahi ya Watanzania yamegawanyika sehemu mbili. Kuna malipo ambayo ni fixed yanayolipwa kila mwezi, lakini kuna malipo ambayo ni performance based. Sema performance based tunamaanisha malipo ambayo yanaendana na mafanikio. Mafanikio haya tuliyopata leo inawezekana wengi hawafahamu. Leo ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 2023, exactly natimiza mwaka mmoja toka nilipopata nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama na wapenzi wa klabu hii kwa kuniamini, na imani yenu kwangu imeweza kupelekea klabu hii kupata haya malipo ambayo kwa mara ya kwanza tunayapata katika mafanikio ya klabu hii. Imani yenu kwangu imeendelea kutufanya kuwa imara na kufanikiwa katika msimu huu uliopita, na naomba nipate imani hiyo tena kwenu katika kipindi cha miaka mitatu iliyobaki, tukianza na msimu huu wa pili katika uongozi wangu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa na niwahakikishie tutaendelea kushirikiana katika kuendeleza mpira wa nchi hii, lakini pia kusimamia yale ambayo yapo katika makubaliano yetu na kwenda mbali zaidi na kuitangaza SportPesa kwa wanachama wetu. Asanteni sana na niwatakie siku njema.
SportPesa, make it count.